Twende chap chap basi. Vipi, uko fresh kwanza?
Niko fresh sana.
Sana vile. Mziki umekuingiza modi fulani hivi au?
Eh,
Stress kidogo zimekimbia hivi. Vipi, ushawahi kwenda bar?
Ba, hapana.
Ni mara ngapi ulienda bar?
Yaani nilienda tu mara moja.
Uliwahi kwenda wapi?
Makere, Afolo.
Makere na nani? Na Follow. Mlitumia nini?
Soda tu.
Soda.
Yeah.
Hivi mara ya mwisho kutumia bia ni lini?
Mara mwisho. Waga sinywi bia.
Ya, kuna sherehe fulani hivi nilikuona umekunywa.
Mimi?
Ya uzazi.
Hapana. Hapana. Hapana.
Okay, mara ya mwisho labda kutoa ujauzito ni lini?
Sijui kutoa ujauzito mimi.
Rafiki yako alikushauri lini kutoa ujauzito?
Hajawahi kunishauria kitu kama hicho.
Hivi mara ya mwisho kuposti picha watu wakakomenti vibaya ni lini?
Sijui yaani nishawahi kuposti picha ila comment vibaya hapana.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Hivi mara ya mwisho kutembea labda ukaambiwa msuko uliosuka kwa vibaya ilikuwa ni lini?
Sijaambiliwa hivyo.
Hivi rafiki yako ashawahi kutoa mimba?
Sijui. Nala kwenye marafiki, yani tuseme marafiki zangu wote hakuna ambaye ashawahi kutoa mimba na hakuna ambaye ashawahi kubeba mimba. Labda tu rafiki yangu mmoja Jija alibeba mimba na akaenda kwake kazaa.
Okay. Vipi unaweza eleza vipi labda uwepo wako labda siku ya leo na mahusiano yako kwa ujumla?
Uwepo wangu ni mzuri tu. Mahusiano yangu tu ni mazuri.
Yako sawa.
Yeah.
Vipi unaeleza vipi labda swala la kuona kwamba labda umependa kitu afu hicho kitu kikakupotea, wewe unaonaje kitu kama hicho?
Niliumia tu.
Umeumia.
Yeah.
Vipi labda mara ya mwisho labda wewe kupenda kitu alafu kikapotea ilikuwa ni lini?
Yaani mimi tuseme niliwahi kupenda na kikapotea, hapana, sijawahi kupenda na kitu kikapotea.
Ushawahi kupenda alafu kikabaki kuwepo, kinaishi, unakionaona kila leo.
Yeah. Yeah.
Vipi sasa unaishi maisha gani magumu hayo ya kitu ambacho ulikipenda alafu unakionaona kikaenda labda kwa mtu mwingine?
Siwezi nikaishi maisha magumu kihivyo sana. Yeah, nachukua tu poa, nazoea.
Unazoea, unachukulia kama kawaida tu kitu kama hicho.
Kama kawaida, yeah.
Vipi labda kitu gani unachukia?
Yaani mimi nachukiaga sana mwanaume wa kunywa pombe. Nachukiaga hivyo na nachukiaga mtu wa kupigana.
Pigana.
Waga sipendi.
Unachukiaga mwanaume kunywa pombe na kupigana.
Yeah, yani zile pombe za kupitia kiasi. Kwa kunywa, ukimaliza kunywa njoo uoge, kula na ulale. Sio tunakunywa ndio tunaanza kufoka foka sijui na nini mambo mengi.
Inawezekana sana ambao wana nyota kwako ni wanamuziki hivi au vipi? Ambao wana nyota kwako hivi ni wanamuziki au
Wanamuziki, waigizaji wengi tu.
unawapendaga watu kama hao?
Yeah, nawapendaga sana.
Ni kitu gani ambacho unapenda sana hivi, kuigiza au kuimba?
Napendaga sana kuimba na kudansi.
Kuimba. Kwa vipi sauti yako vipi? Unaikoshaga kidogo hiyo, kujaribu, kutesti?
Nishaga testi kama mara mbili.
Kama mara pili ulipigaje yani kwa upande wako?
Yeah. Nilipima tu, nilipima.
Eboreko basi kidogo ipime tuone sauti ya Rebo.
Bwana. Hapana.
Alichokifanya Rebo.
Reboga namkubali sana. Mimi sauti yangu haifiki pale.
Pima kwa kiwango chako basi ulicho nacho.
Kakaangu, yani kama yani sitoweza.
Kwa nini?
Sitoweza tu.
Au moyo hujakaa?
Mbona umekaa?
Yeah, basi jaribu kwanza hata kidogo jamani.
Mimi sitoweza kakaangu.
Honorine.
Yeah.
Yaonyesha ukwini wako basi leo kwa kuweza kutesti sauti ya Rebo.
Kutesti. Kuna vitu vingi vya kutesti kakaangu.
Kuna kufeli na kuweza. Na kuna mtu unaweza kaimba lakini usiende kwa sauti ya Rebo, sauti yako na yenyewe ikasifika kwamba unaona sauti nzuri.
Yeah. Naweza.
Yes. Let's go, come on. Nasubiri kichapo hicho kutoka kwako.
Yaneborekwa nionda shaonda inyekwa yaneborekwa yamvunga itembo chio wakwa gele obe na bunda na checha ine na bunda na checha.
Jamani. Nice sana. Unako vizuri lakini unataka kujiachia.
Sitaki kujiachia, sijapata tu mtu wa kuachana naye. Yeah.
Unataka kujiachia sana kwa sababu unajua kwa nini? Nilikwambia uimbe ukawa unakatakataa, kumbe wewe mwenyewe unajua sana hivi. Kumbe wewe mwenyewe ni mkali. Ukiimba kumbe ni hatari, hata ndege wanashindwa kuruka. Ndege hawaruki ukiimba.
Wanaruka.
Wanaruka.
Yeah.
Vipi labda unaweza ukaniambia nini ambacho labda kitatokea next hivi baada ya wewe kutaka kuimba mziki na kufanya nini? Hivi group lolote likitokea labda linakuhitaji uimbe nao, vipi? Upo tayari au vipi?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Ya, kwa sababu najaribu kipaji changu.
Nataka nikuchukue sasa mimi uimbe mziki.
Kunichukua unaweza? Unaweza?
Siwezi mimi. Gharama zako zikoje? Hebu tuambie.
Yaani uzi gharama zangu tu. Ya, ila sijui mfukoni mwako una shilingi ngapi?
Gharama zako naomba labda uzitaje hapa ni ngapi?
Nina gharama nyingi sana. Kiatu, nguo, nini, kusukwa, makeup, vitu vingi tu.
Kiatu, nguo, makeup, una maana gani? Unataka kumaanisha kwamba kusuka kwako ni shilingi ngapi?
Kusukwa kwangu, yaani ekosa hata 20,000 hivi, hata 25.
25 kusuka.
Ya.
Nguo?
Nguo zimepanda bei ndugu yangu. Nguo moja si wanawake 70,000.
70.
Ya.
Okay, kiatu shilingi ngapi?
Kiatu 25, 7,000, ndala hizo 7,000.
7,000 ndala.
Ya.
Kwa hiyo jumla hapo inakuwa shilingi ngapi?
Napotumia sijapenda.
Au cheni utumie?
Cheni waga natumia tu, yani siku hizi mbili tatu sijataka tu kuvaa.
Lakini ukitumia cheni vipi unawaka sana.
Yani kupitiliza kangu. Ya.
Ndio kwa maana follow alikuona hata ulipokuwa unapita sijui wapi unapenya penya, mpo kwenye maandalizi ya sherehe akasema la, huyu unapita naye.
Ya.
Alafu kuna mtu jana alikufa na wewe sana, alikuzimikia hivi.
Ni kawaida tu ya.
Ni kawaida. Vipi unamwambiaje labda mdau?
Mimi sina cha kumwambia tu. Hata nikimwambia ni siri yangu na yeye tu basi.
Kwa aje mwenyewe.
Yawezekana.
Asitumie wajumbe.
Ya,
Sisi tunakuaje wajumbe wakati ni mambo ya kuongea nyewe wawili eti.
ya.
Okay, tushasikia kigongo kutoka kwako na tumepata mambo mengi sana kutoka kwako. Labda tuende kwa haraka haraka sasa katika mambo ambayo unahitaji. Kwa nini umevaa bangili?
Nimevaa tu.
Kwa nini?
Nilipenda tu nikanunua nikavaa.
Alafu hiyo aina uliyovaa vipi? Watu wengi wanatoa, inakuwa na mambo mengi.
Yaani tu hata hisia tu vibaya. Kumbe tu nimeshona tu nikavaa.
Tuone.
Hapa.
Kuna hiyo moja alafu hizo zingine umeweka huko mbele. Nini hizo?
Nimevaa tu. Mimi sijui maana yake.
Si shanga hizo?
Sijui kama ni shanga. Kwa maana mimi waga mimi situmii shanga.
Nini? Hizo ambazo umeweka kwenye vidole si ndio anwani?
Yeah.
Ili tuelewe kwamba na wapi zipo.
Hapana. Wapi.
Vipi labda kuna kitu ambacho labda mashabiki wote walitaka kujua leo hivi kabisa, ule jamaa, ule kijana Follow alikuwa ananogewa kabisa na wewe au vipi mpaka akachukue mwingine?
Sio kwangu tu mimi peke yangu, tuko wengi.
Ni wengi ambao wameachwa.
Yeah.
Kwa mapenzi yako mimi ndo nadili nayo zaidi vipi?
Hapana.
Kwa sababu ukimlea mtu fresh atoki. Hata kama iweje.
Anatokaga.
Anatokaga.
Yeah.
Okay, basi poa, unaweza kuambia nini watazamaji kwa muda huu na watu wote wanakutazama kwa muda huu?
Kuambia. Ni mambo mengi tu.
Waambie basi.
Yeah. Yaani tu nitakachoambia ni kuhusiana na Bugatti. Yeah, yule pale mwanaume, hata wewe kama unampenda tu zidi kumpenda.
Okay.
Yeah, na kama yeye anakupenda, aendelee tu kukupenda. Yaani namaanisha mwanaume sio wa mwanamke mmoja au mwanamke sio mwanaume mmoja. Hata baba zetu wameoa, sisi tunachukulia mama yangu tu, mama yangu wapi? Kumbe ndo amejaza kitaani huko.
Kwa ushawahi kuona hiyo?
Nishawahi kuona.
Kakuta mzee kumbe anaingia chocho tena na mtu mwingine.
Sana.
Ukakaa kimya.
Namezea.
Hivi ni lini labda ilitokea babake rafiki yako akakutongoza?
Yeah.
Ishawahi kutokea?
Nishawahi kutokea.
Ulimwambia nini?
Nilikataa tu, mimi namheshimu kama baba yangu yule. Sio baadhi aje nitongoze.
Hivi alitumia voko gani labda kutongoza?
Alinifuata tu akaniambia mimi nataka nikushaurie sijui na nini. Mimi nikamwambia okay poa, nitakufuata hapo nyumbani. Nikamfuata na nichukulia kama baba yangu shauri.
Ushauri.
Akaniambia tunapima maji, unapima uzito kama wa maji na unga sijui na nini. Mimi nikamwambia okay poa baba, hamna shida. Eti Akaniambia eti unajua sababu ya mimi kuita hapa? Nikamwambia hapana, mimi sijui nafuata, yani sababu ya mimi kujua najua tu nafuata ufanyaje kunishauria.
Okay.
Poa. Alivyoniambia ananipenda, mimi nikamwambia hapana. Yaani ukiniangalia mimi na mtoto wako ni kitu kimoja.
Alianzaje labda kuambia nakupenda? Baada ya yeye kuambia kwamba ni ushauri, alafu ikatoka mambo ya kupenda, ilikuwaje labda? Ushauri ulianza kwanza au ilikuwaje kitu kama hicho?
Yaani alinishauri akamaliza.
Alikushauri nini?
Alinishauri tu yani nisiwe natembea sana. Niwe tu mtoto mtulivu, nashinda nyumbani. Ya, akaniambia hizi siku unaona kama utulii, tulia ono, sijui. Wewe ni mtoto mwanamke.
Tena mzuri. Vyote akakwambia hivyo.
Ya, akaniambia.
Baadaye ndo akaja kutamka sasa.
Ya, nikamwambia baba mimi naenda, eti hapana kaka, kwanza kuna jambo ambalo nataka kwa nikwambie la msingi sana, ndo akaniambia.
Akakwambia nini? La msingi sasa.
Mimi nikakataa. Nikamwambia hapana, haitawezekana kwa maana mimi
Alikwambia nakupenda. Wewe ukajibu nini?
nikamwambia mimi sitaki. Kwa maana mimi nakuchukulia kama baba yangu, tena mtoto wako wewe namchukulia kama mdogo wangu, tena kama mkubwa wangu. Hapana, siwezi baba yangu. Kwa hilo utanisamea. Basi ndio tukakuwa hivyo mpaka yani tuseme mpaka saa hizi uwaga sitani naye.
Utani naye.
Ya, na
Baada ya hapo alirudi tena.
alirudi. Nikamfuata mama yangu, nikamwambia mama yangu.
Akakwambia nini? Vipi akununulia simu nini?
Hapana.
Au ulichukua tu?
Hapana.
Hapana. Hakutoa kitu chochote kwako? Vipi ishawahi kutokea labda wewe kumwambia rafiki yako?
Hapana, niliogopa kumwambia rafiki yangu kwa maana yule ni mtu ambaye mimi nampenda. Naona yani inaweza ikaleta ugomvi. Nikamfuata tu mamangu, nikamwambia mamangu. Mamangu akamuita ndo akamwambia, ndo akata mguu.
Akamwambia ndo alikata mguu sasa. Hiyo ilikupa picha gani labda mzee mzima anakuja kwako?
Hilo tu ni tamaa tu ile. Ananitamani tu yule.